Kwa majina naitwa Amon Anastas Mpanju, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambapo nimekuja kufungua warsha ya siku 4 inayoleta pamoja wakurugenzi, makamishna, wakuu wa vitengo na wataalamu kutoka wizara za sekta zinazohusika na masuala ya malezi na elimu ya awali ya mtoto. Lengo la warsha hii ni kuangalia na kutathmini hali ya utekelezaji wa swala la malezi na elimu ya awali, ambapo inataka nchi za zote ikiwemo Tanzania kuchukua hatua madhubuti katika kuwekeza lakini kuboresha swala la malezi na elimu ya awali kwa watoto wadogo nchini. Sasa warsha hii inalenga chini ya uratibu na uwezeshaji wa UNICEF kwa kushirikiana na serikali kupitia na kuangalia changamoto zilizopo kwenye eneo hili la malezi na elimu ya awali na kuweka mikakati ya pamoja ya kuboresha uwekezaji, uratibu na takwimu, lakini pia kuweka msukumo wa jamii kuhakikisha tunawekeza katika swala la malezi na elimu ya awali. Sasa kama serikali tuna hiyo sera ya elimu toleo la mwaka 2024 ambayo imesisitiza juu ya elimu ya awali, lakini sheria ya mtoto ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasisitiza swala la malezi na haki zote za msingi ikiwemo swala la elimu ya awali. Lakini pia tunao mpango jumuishi wa kitaifa wa malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto wa miaka 5, lakini pia swala la elimu ikiwemo swala la elimu ya awali imesisitiza kwenye mpango wetu wa taifa tunaoendelea nao wa miaka 5, lakini pia limepewa zaidi kipaumbele kwenye dira yetu ya taifa 2050 ambako nchi tumelenga kuwa na rasilimali watu au nguvu kazi yenye maarifa, ujuzi na ubunifu katika kuchagiza na kuchochea maendeleo ya taifa hili, ikiwemo swala la uwekezaji kwenye swala la malezi na elimu ya awali ya watoto. Lakini pia katika utekelezaji wa maazimio ya kimataifa na malengo endelevu, serikali imewekeza kwa kuweka madarasa ya awali kwenye shule zote za msingi hapa nchini, takribani madarasa ya awali 20,316 kati ya shule za msingi tulizonazo 20,386. Lakini tunavyo vituo vya kulelea watoto mchana na vituo vya watoto vinavyotoa hii elimu ya awali na malezi 4,336 nchi nzima. Lakini pamoja na juhudi hizi zote, bado kuna changamoto kwenye eneo la uwekezaji kwenye vituo hivi vya malezi kwa ngazi ya msingi kwenye vijiji na kata. Ukiangalia idadi halisi ya watoto wanaotakiwa kuwa kwenye vituo hivi ni takriban milioni 9 kwa mujibu wa sensa, ambapo watoto kuanzia mwaka 0 hadi miaka 4 wako 15% ya Watanzania, nao wote inabidi wanufaike na msingi na hizi elimu ya awali, ambapo yanahimizwa masuala ya malezi na elimu kwa watoto wadogo. Lakini sasa changamoto ni miundombinu iliyopo haitoshelezi, lakini baadhi ya hivi vituo vilivyopo havikidhi kiwango kinachotakiwa. Lakini pia wahudumu kwenye hivi vituo bado hawana ujuzi na wengi ni wale wa kujitolea. Kwa hiyo kama serikali tumetoa michoro mahususi inayoenda kutumika katika ujenzi wa vituo hivi ngazi zote, lakini pia kupitia serikali wameelekezwa wakurugenzi kuhamasisha jamii, sekta binafsi, taasisi za dini, mashirika ya serikali, wazazi na walezi kwa kutumia michoro kujenga vituo kwa kila kijiji, lakini pia kwenye miji, kwenye masoko. Na tunafanya hivyo kwa sababu si kwamba vituo hivi vitalenga kumpa mtoto elimu ya awali na kuongeza uchangamfu na ujifunzaji na kujua haki zake na kubaini vipawa na vipaji, lakini pia inahakikisha usalama wa watoto.
Naitwa Dr. Faith Shayo, Kutoka ofisi ya shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na elimu, sayansi na utamaduni UNESCO hapa Tanzania. Tarajio yetu ni kwamba watoto wote wa Kitanzania kuanzia amezaliwa mpaka miaka 8 waweze kupata elimu ya awali bora na kwa usawa. Na tumefurahi sana kwa sababu mgeni wetu rasmi Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambaye ameweza kutupa pia takwimu ya malengo ya serikali kuweza kuwa na vituo vya kuangalia watoto katika vijiji vyote, na ameweza kutoa rai kwamba jukumu hilo sio la serikali peke yake, lakini wadau wote kwa ujumla, na pia ametaja pia private sector, faith based organizations kuweza kujiunga pamoja kuweka nguvu hiyo na kushirikiana kwa pamoja kufikia lengo hilo. Kwa na sisi UNESCO kama wadau katika sekta ya elimu hapa Tanzania, ndio maana tunatoa mchango wetu namna hii kwa kuwaleta wadau pamoja ili waweze kuweka mipango thabiti kuweza kufikia malengo hayo. Mradi huu ni global, kwa hiyo una activities mbalimbali. Kwa Tanzania tuta benefit kwenye warsha mbili. Hii ni warsha ya kwanza, tunategemea tools ziko mbili. Kwa tumeanza na hii tool inaitwa ECCE part, lakini tunategemea tutakuwa na warsha nyingine ambayo inahusiana na masuala ya right to education kwa watoto wadogo, na tunategemea hiyo itakuwa mwezi wa Novemba. But apart from that kutakuwa na activity nyingine mojawapo, na hiyo ndio kwa ajili ya nchi yetu, lakini ni mradi ambao uko global, kwa hiyo unasaidia nchi mbalimbali.
Hassan Ibrahim Suleiman ni mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee. Kwa kweli warsha hii ni nzuri sana kwa sababu itatusaidia kuweza kufahamu masuala mbalimbali kuhusiana na malezi na makuzi awali ya mtoto. Tafiti mbalimbali zinaonyesha wazi kabisa kama jamii itawekeza katika elimu ya awali ya mtoto mapema, basi mtoto huyo atakuwa vizuri baadaye kiakili, kihisia, kitabia. Tusipowekeza mapema sana katika umri mdogo wa mtoto, mtoto huyo anaweza kupata changamoto mbalimbali baadaye. Idadi kubwa ya watu ambao wanapata changamoto za afya ya akili, idadi kubwa ya watu ambao wanashindwa kutatua migogoro yao mbalimbali, hata kudhibiti misongo ya mawazo, asili yao uwekezaji wao katika umri mdogo ulikuwa una shida, aidha lishe, malezi, maelekezo. Kwa hiyo hata ule uhimilivu wao wa hisia unakuwa shida. Kwa hiyo warsha hii itatusaidia sisi watunga sera, wakurugenzi, kuhakikisha kwamba kile ambacho tunachokipata hapa tunakipeleka kule kwa jamii, na taratibu zetu, miongozo yetu, sera zetu, mipango yetu itakuwa inajikita kule, ili tupate taifa bora, ili tupate watoto wema, tusipate watoto wa kimitandao wasiokuwa na nidhamu baadhi na kutukana watu wengine. Sasa tukiwekeza huku, hayo yote yanaweza yakapotea.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu, wengi.
Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative. Mstari huu mmoja.
Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative. Nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.